Lakini wanadamu wanadhulumiana sana, na wana maeneo mengi ambayo wanadamu wanadhulumiana katika mirathi. Sehemu ya kwanza, qiyamu baadhi nnas biikhfai almirathi fala yakshifu lahum almirath alhaqiqi. Eneo la kwanza ambalo watu wanadhulumu ni wale ambao waliaminiwa, ni wale ambao walidhaniwa dhana ya kheri. Mdogo akamwambia mkubwa, mimi kila nitalolifanya nitakufahamisha na nitakujulisha, na kila nitalolinunua, ikiwa ni kiwanja, ikiwa ni kipandwa, nitakufahamisha wewe kabla ya yoyote. Kaka anafahamishwa, hiki ni kiwanja nimekinunua milioni 18. Allah amemfungulia, amekwenda amenunua nyumba. Amemwita kaka yake akamwambia, hii ni nyumba nimeinunua, tena nimeinunua katikati ya mji, hakuna anayefahamu isipokuwa wewe kaka yangu. Amenunua gari ambayo itakuwa ni gari ya uchukuzi. Naogopa fitna, lakini naona wewe ni mtu sahihi, hii itakuwa ikileta riziki mengi, familia yangu inajua, lakini ni gari hili italeta riziki hili kwa taufiki ya Allah. Huyu bwana akifariki, kaka huyu aliyefahamishwa Usagara kuna kiwanja, Ilemela kuna kiwanja, Kisasa kuna kiwanja, hivi viwanja vyote vitafichwa isipokuwa atataja kile ambacho watu wote wanakifahamu. Ikhfa'u ba'dihim almirath, watu wanafanya dhulma, waliaminiwa, halafu wanaficha ile mirathi, zile mali za yule aliyofariki, hawataki kuzitaja ziwafikie wale warithi. Hii ni eneo ambalo wengi wameingia katika Waislamu ambao wanasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Neno haya ni matamu kwenye ndimi zao, lakini pesa na mali zimekuwa ni tamu zaidi, wanamuasi Allah. Dhulma ya wazi wazi. Eneo la pili ni watu wanatumia fursa kwa kuwatazama wale ambao wanawalea, baba zao wameshafariki, kwa kuwa ni wajinga, hawajui thamani ya vitu wala hawajui bei za vitu, wanaitumia fursa ya kuweza kuwadhulumu watoto hao. Umefika wakati wa mirathi, baba mkubwa au baba mdogo ambaye ndiyo mlezi wa kijana anakwenda kuuza kiwanja katikati ya mji wa Mwanza. Nimetoa mfano pekee yake. Kiwanja hiki kinauzwa milioni 700. Anazungumza na wale ambao anataka kuwauzia kiwanja. Nilionao ni vijana wadogo hawajui chochote. Milioni 600 zake, milioni 1 ndiyo ya warithi. Hakuwahurumia hawa wadogo, akawapa stahiki yao. Anadhani faragha na siri alionayo imeziba uoni wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dhulma yake. Dhulma ya aina ya tatu, ikhfa'ul wasiyati anil waratha. Wakati mwingine unayemuuguza unaweza kuwa wewe ni kaka, unaweza kuwa wewe ni shangazi, unaweza kuwa ni wewe ni mtoto mkubwa, akakwambia maneno hali ya kuwa hali yake ni mbaya kabisa. Ndugu yangu, mimi kama Allah atanikhtari wakati wowote. Mmoja anamdhulumu yule mayit marehemu, alipokuwa anapata shida kuitafuta imali, wewe haukuwepo. Alipokuwa anadhalilishwa na wale matajiri wake, wewe haukuwepo. Alipokuwa analala tongo macho kwa ajili ya kufanya kazi usiku, wewe haukuwepo. Madhila mbalimbali aliyapata katika kuitafuta imali, wewe haukuyaonja. Ilikuwa ni wajibu wako useme kila kitu, hii ni amana.